Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa sasa imetimia saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai umzima wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga. Wafanyikazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA wametoa ilani ya siku 7 ya kuandaa mgomo iwapo maombi waliowasilisha kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo hayatashughulikiwa. Wafanyikazi hao wamewasilisha malalamiko matatu ikiwemo kuondolewa mara moja kwa watu wasiojulikana ambao wameonekana katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Inadaiwa kuwa watu hao wanaokisiwa kutoka kampuni ya Adani wameonekana wakichukua maelezo kuhusu vifaa na mashine katika uwanja huo wa ndege. Wametaka mazungumzo yote yanayoendelea yanayohusisha wadau mbalimbali kusitishwa mara moja, ikiwemo mpango wa kuwatuma maafisa wa mamlaka hiyo nchini India. Wanataka kupewa muda wa kutosha kusoma stakabadhi zinazohusu ubinafsishaji na usimamizi mpya wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta.
What they are doing is risky to our airport because you don't know the photos, the videos they are taking on where it can land to.
As the union, we have decided that there is no way we can allow some things to continue when we are talking. When we hear the authority is sponsoring people to India for due diligence, and yet we are here not ready to talk to us, it gives us no sense. Let and done people wait until what is going between us, the authority and the government, it's over.
Mvulana wa miaka 8.